Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Sasa nimekutana na mwamba hapa na ananyoosha maelezo kuhusu Adani Group na kitu ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa ndege wa JKIA. Unajua hapa kuna issues za leasing na nini na vitu kama hivyo, kwa hiyo kuna namna fulani huyu jamaa anaieleza in a way that mtu anaweza akapata moja mbili tatu. Ehe, kama haukuwa unajua chochote kuhusu labda kitu ambacho Ruto alifanya and mpaka kina Murkomen before hata atolewe kwenye nafasi ya transport na nini, kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo vilishafanyika, kuna namna vitu vilishakuwa signed and sasa hivi yani ikikatwa hii deal then inamaanisha Kenya tuko sehemu pabaya sana. Mtazamaji wangu, kabla hata sijakuambia India wanasemaje kuhusu hii deal, I think tumsikilize, wacha tumpe nafasi huyu jamaa, kwa sababu kuna namna fulani ana kitu ambacho kama kinakuja hivi, so hebu tumsikilize ndo tumalizie.
JKIA was sold. It was not leased, it was sold. That's a done deal. Now, this is the Village 254 Pacific. Why I believe JKIA has already been sold, and that's a gone deal. And it's a deal, that's a matter under the water. It's gone, finished. The only way the government of Kenya can redeem itself is by paying damages, because they will have to cancel this sale. This deal has to be cancelled. It doesn't matter what you call it. I am a real estate professional. I have done real estate for how many now? Full time, 15 years. But I've done it 4, 5 years before that. Now, when you enter into a lease, the landlord retains the mother title. You write a new contract called a lease because you are not taking the property, the whole property for yourself. So you enter into a lease, and that lease is registered in the Ministry of Land. And a lease is anything that is 5 years plus 1 day. That's what the law says. Now, what is the difference between what JKIA have done and the normal leases that people have out here in Kenya? The difference is this. The government of Kenya is giving the land JKIA for 30 years. And remember, my people, it's not only JKIA. It is even Moi, it is Eldoret, it is Isiolo, it is everywhere. More, everywhere where we have airports, Adani will be running. So don't forget that. JKIA is the beginning, but it will touch all the other airports. So JKIA, I mean, the government of Kenya will give Adani the title. How? They will have to transfer the title to Adani. You know why? Because 30 years is such a long time. Kenya will have to go through how many elections? 6 elections. So most likely we will have 3 presidents if it is 10-year period. And we may have even 6, up to 6 more presidents if they will serve one part. So you can't leave the title with the government when you have invested your money as an investor. So it is logical that the title has to be transferred to Adani, so that in case the government wants to revert, they will have to pay Adani the damages, all right, and honor the contract as it is. So this is what is happening. So the government of Kenya will have to give him the title and change it into his name. And Adani is very, very bright, very smart Indian man. He will go and take that title. He has the money, but he won't support, he won't finance this deal with his money. He will take that title and charge it to his company called Adani Enterprises. Adani Enterprises will lend Adani Group to come and construct JKIA Airport. So you ask Adani the title, he will say, I don't have the title. The title is with the lender. Who is the lender? Adani Enterprises. So if the government wants their title back, they will have to pay Adani Group so that Adani Group can pay Adani Enterprises So that Adani Enterprises can release the title to Kenya. In either way, my people, we have lost money. And the president is lying. The reason the president is lying is because he has already signed the contract. If he has not signed the contract, why doesn't he provide it to Senator John or Onyonka, who has requested for it? So I believe the president has already entered, because the president acted very quickly. And I want to believe this contract was signed this month when they discovered that the public has already known. So that either way, Kenya loses money. Because our president does not care about this country. He does not care about how we are losing money. All he cares is his welfare. And by the time Murkomen was being fired, I know he had already finished this deal. That's my belief. That's what I know. If there is anything to the contrary, then let the president prove that. Let president say whether I am lying. Cabinet Secretary, number one, said there is nothing like that. Only for KAA to come out and say there is something like that. Now, the president is on a defensive mode, and everyone in the government. Let me tell you why I know JKIA was sold. It was sold for three reasons. Number one, poaching. They want to give the airport to a foreigner so that a foreigner is not scrutinized by the government. Why? To take away all our animals in Africa. They will be passing through JKIA. Our rhino, our elephant are in danger because, and our rare animals will also be taken away. Remember the time when a container was discovered with rare animals in Kenya? Rare breeds? That is going to happen because that's what they want to do in Kenya. Number two, they want to make drugs accessibility to Kenya very easy. Very easy. So Kenya will become a conduit of Africa in terms of drugs. Number three, they want to continue stealing our minerals. Our minerals, they will be going through JKIA and through Moi International Airport. Why? The government is not in control. It is Adani who is controlling. Adani will be in control of storage. They will be in control of what everywhere. So they will store whatever they want to store there. Kenya will become a smuggling country. The last reason they want to take JKIA is so that they can control who is coming into Kenya. Foreigners will come into Kenya. Kenya will be flooded by foreigners because the airport is run by a private company, not the government. So for those reasons, President William Ruto is fighting so hard that Adani deal is not scuttled, is not messed, so that they know they have sold the country. When you sell JKIA, I don't care. You have sold the country. Look at Rwanda, the deal they entered, with another country to construct a new airport, and they will give them within that contract 40 planes. And the deal is only $2 billion. Mbona president anachuchukwanga ujinga hivi? Ni kama sisi hatutumii ubongo. I'm not an economist. I'm a villager, but I understand these things. So, guys, we must keep on fighting for JKIA, whatever it takes. Thank you very much. Good day.
Okay, sawa. At least bwana tunajua moja mbili ambao hatukuwa tunajua kuhusu leasing na nini. Yani hata kama sio ya Adani na I mean JKIA, inaweza ikakusaidia hiyo information labda siku nyingine ikija ni swala la kulease na mambo kama hayo. So ina maana kuna vitu vingi zaidi ya tunachokiona. Unajua sisi tunaona tu hey, imeuzwa hiyo, imeuzwa hiyo, kumbe hatujui kuna vitu vingi. And hii hapa walitaka kuifanya chini ya maji. Ushai kukuta kitu kishatokea tu lakini haingefanyika chini ya maji kwa sababu nao si pale watu wange obvious, tungejua mwisho wa siku tungejua tu, but tungejua kama tayari washaanza kufanya kazi hii Adani, kwa sababu mwisho wa siku si pale management wangebadilisha. So hapo hapo kwenye kubadilisha management ndo una watu wangegongana gongana hapa, kuna wafanyikazi wanafutwa, kuna wengine wanaletwa, kuna nini na nini, so kuna dramas bado zingetokea mtazamaji wangu, but again ilikuja kulipuka, watu washajua.
And Ruto ni kama walishafunga deal zamani sana, yani kama sio miezi 2 iliyopita au inaweza ikawa hata moja. Mnakumbuka kipindi kile bwana, watu wanafanya nani maandamano ya Gen Z, nadhani ndo waliifunga hiyo deal kipindi hiko, but wacha tusubiri tuone ni kitu kipi ambacho kitafanyika, but hii imeenda, hii hapa tayari imeenda, kwa sababu kama nani, unaona kabisa nani alienda airport, Chirchir ambaye ndo CS wa transport, nikaa anajaribu kuelezea watu we need sijui investors, oh, tunataka airport ya kitaifa, oh, sijui roofs ambazo zina leak na nini tutazitengeneza vizuri, unaona yetu kuwe na kitu quality ya juu. Hata baada ya maandamano, hata baada ya nini, mgomo, maneno mengi, vita huko JKIA, mpaka yani usafiri ukasitishwa na nini na hivyo vitu vyote ambavyo vilitokea, jamaa bado walikuja na akakuthibitishia kwamba wasimamizi wapya wanakuja. Ehe, na wasimamizi wapya wakikuja hapa hakuna kitu kingine, yani hakuna stories nyingi kwamba oh, itakuwa tena. Yani hawa ni kama washaanza kazi na inaonekana hawa watu yani kutoka kwenye hii deal then inamaanisha sisi tunaenda hasara nyingi sana. Yani kuna namna fulani, kuna fedha kama tutatembeza hivi tutawapea kama tutakataa deal kwamba oh, nimeona si mahakama si koti nataka si isikilize ama si ndio iamue nini. Nikasema hapa haiwezekani hapa. Hii deal tayari ilishafungwa zamani, yani akina Murkomen wanajua hapa kinachoendelea. Akina Chirchir wako tu hapa, lakini kila mtu anajua, hata Ruto mwenyewe unaona haiongelelei hii deal, haizungumzii, but anajua everything kuanzia A mpaka huko mwisho Z. So inabidi tuangalie tu, mtazamaji wangu. Nimeona gazeti fulani, nadhani hii hapa ni ya India, inasema Gautam Adani the king of fraud. Ai, the king of fraud, eh? So kuna namna fulani njia zake sio safi vile, and ni gazeti ambayo I wish anaweza nikaipata sehemu ni some hiyo article namna ambavyo inasema kuhusu mzee mzima Adani, but ndo hivyo tayari watu wanaendelea kumjua zaidi, na tumpe muda kadri siku zinavyozidi kuendelea, tutaambiwa na ma airports ambazo ashajenga zikawa kali na nini, but so far bado hatujaambiwa kama kuna airport ashai kujenga ikawa ndo international kama wanavyoisema watu wengine, but all in all ishaenda hiyo, tunasubiri tu kuona ni drama itaendeleaje na mambo kama hayo. Mtazamaji wangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata kwa mgeni wangu na kukaribisha, lakini the most important thing, hakikisha unajiunga na familia kwa kusubscribe, kwa sababu hiyo ndo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.